Umeshika pamoja na bendera, tuelekezwe hivi, tuende kwa basketball court. Tuanze kwenda basketball court iko.
Nipe hiyo tukimgoja rais. Bas. Kama unajua umeona mazuri ya Mungu, nione, nione basi.
Tusimame, tusimame, tusimame sote.
Tusimame, tusimame sote. Hey! Nione bendera, bendera wewe. Hey! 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 Twende! Hey! Ndani ya Mukuru, ladies and gentlemen. Tuimbe pamoja basi. Wakulipinga. Bobby Sambi. Bariki, bariki, bariki. Tumeuona. Siwasikii. Hey! Bonke, bonke. Umetutoa mbali. Hiyo unatoa DJ usitoe. DJ usitoe. Chini hata juu. Hey! Jina lako. Kila mtu basi tuimbe pamoja, DJ usitoe. Tumeuona. Wale wanapenda Yesu umetutoa mbali. Hey! Youth for youth. Youth for youth. Youth for youth. Hey!
Kidogo chipukizi. Tunaweza tulia kidogo. Tunaweza tulia kidogo.
Twende, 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 twende. Kuna mzee hapa. Kuna mzee hapa, iko sawa masa. Iko mzee hapa. Iko mzee hapa. Twende mzee. Usikanyage carpet mzee. Twende mzee. Twende mzee. Huyu mzee ataruka huyu. Twende. Master. Hey, hawa.
Kwa.
Sawa. Sawa.
Hey Baba, Olodumare River of life iko.
Huyu mzee ataruka. Mkicheza na huyu mzee ataruka kama. Asante master. DJ, unajua leo ni siku ya baraka. Ukipata ngoma yoyote ambayo inabariki, master unatubariki. Si ndio? Uninyunyizie maji. DJ unasikia? DJ unasikia wewe? Uninyunyizie maji. DJ unasikia? Cheza hiyo uone master. Nalo. Hey! Nipe DJ. Mheshimiwa Jalango nimekuona. Master. Twende na huu mzee, sijui kama anajua hiyo ni ya Mungu. Hawezi fanyia Mungu hivyo wewe. Wewe huwezi fanyia Yesu hivyo wewe. Hapo sasa master. Twende. Manake tumebarikiwa siku ya leo. Kila mtu basi. Twende mzee. Huyu mzee aliuma kaunti mahali huyu. Hii ni kaunti hii inaongea hii. Sikudanganyi. Masa, hii ni kaunti.
Masa, hii ni county. Twende. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Watu wa TV hapo mnatusikia, mnatuchukua hapa. Mimi na mzee wangu. Watu ya TV. Mzee. Twende, twende. Hapa master. Hapa tu master. Hapo. Nalo. Onyesha watu vile ulikuwa mkora ukiwa kijana mzee wangu. Wanakuona mpaka kishagi mzee wangu. Sawa mzee wangu. Iko sawa. Shika simu. Shika simu, shika simu.
Haya DJ.
Haya basi, rais ndio huyo amefika na atakuja sasa afungue, ikiwa ishara ya kwamba New Mukuru Affordable Housing is officially launched. Funguo tunaiona pale kubwa. Wapi shangwe akiweka funguo ndani? Ndio hiyo basi, nyumba imefunguka. Asante sana Mheshimiwa Rais. Na sasa haya, tuinue funguo zetu tukienda sasa, tukienda pale tukiongozwa na rais. Tuinue funguo, tuinue funguo, tuinue funguo.
Tumkaribishe rais, tumkaribishe rais vizuri.
DJ, tupatie mziki.
DJ nipe uninyunyizie maji tafadhali.
DJ.
Tuimbe pamoja basi wananchi kama kwaya. Ati uninyunyizie maji. Twende kila mtu. Tukimkaribisha tena rais. Kila mtu twende. Hey, bendera, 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 bendera. Kila mtu twende.
Tumkaribishe Mheshimiwa Rais kwa jukwaa. Karibu Mheshimiwa Rais kwenye jukwaa. Karibu Mheshimiwa Rais kwenye jukwaa.
Twende, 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 twende.
Karibu pia. Karibu Mheshimiwa Rais. Asante. Asante.
Wewe, wewe, wewe.
Asante DJ. Asante. Naomba tafadhali Madam CS, tafadhali ujoin Rais pale pamoja na PS na mwenyekiti wa halmashauri ya Affordable Housing, tafadhali join hapo nyuma. Alafu namuita CEO wa Affordable Housing Board, tafadhali njoo uketi kwenye kiti cha left. CEO Affordable Housing Board, keti kwenye kiti cha left. Haraka haraka tafadhali. Haraka tafadhali. Wakili Marilyn Kioko, alafu naita beneficiary wa kwanza. Beneficiary wa kwanza ambaye anakuja kutia saini ni Timothy Malonza. Tumpigie makofi anapokuja kuketi Timothy. Timothy, tafadhali chukua nafasi uketi. Kama tunavyoona Mheshimiwa Rais, tusimame tu hapo hapo, tusiende. Tusimame tu hapo hapo. Kinachoendelea sasa ni kwamba beneficiary wa kwanza wa nyumba hizi za New Mukuru Estate, Timothy Malonza, anaongozwa na wakili Marilyn Kioko kutia saini mkataba, na kwenye mkataba huu pia CEO wa Affordable Housing Board anashuhudia.
Mheshimiwa Rais, huyo ni beneficiary wa kwanza, amesign. Sasa inapewa CEO wa Affordable Housing Board, naye pia atie kidole pale, alafu wana pose kwa ajili ya picha. Asante. Tukimaliza hapo, Penina Ndegi atakuwa anaingia kusign. Nafikiri Timothy anaweza kuondoka. Timothy, tumpigie Timothy makofi mazuri. Timothy makofi. Anayeingia sasa ni Mama Penina Ndegi, ni mmiliki wa nyumba hapa katika New Mukuru Estate, naye anatia saini ya kwamba amekubali kumiliki. CEO anapewa naye atie saini. Ikumbukwe kwamba takriban Wakenya 1080 kutoka Mukuru Estate hivi leo wamejipatia nyumba katika New Mukuru Estate. Asante. Na baada ya Penina Ndegi, wa mwisho kwa sasa kuweza kutia saini ni Stephen Odhiambo. Kumbuka kwamba ni wengi, lakini tumechukua wachache kwa sababu ya muda. Stephen Odhiambo anakwenda kuketi atie saini mkataba wake. Haya, nitaomba sasa kwa heshima tu na unyenyekevu, tafadhali viongozi tulio hapa kwenye jukwaa tusimame pale kando kidogo, tutoe nafasi kwa rais na wale wamesaini. Wale ambao mmetia saini msimame na Mheshimiwa Rais tupige picha. Viongozi, kama tunaweza step aside kidogo tu ndio tupate hiyo picha ya rais na wale wamesaini. Meza iondoke. Haya, viongozi tu step aside, tuache rais na wale wamesaini. Haya, tuwapigie makofi wananchi, tuwapigie makofi. Mukuru hoye! New Mukuru Estate hoye! Asanteni sana. Hivi sasa basi, Mheshimiwa Rais, kazi kwako, tunakuruhusu uweze kutuhutubia. Tumkaribishe rais kwa makofi mazuri. Makofi.
Aya, New Mukuru Estate hoye! Kanairo hoye! New Mukuru Estate hoye! Watu wa Mukuru hamjambo?